Mamlaka ya kudhibiti matumizi ya mihadarati na unywaji pombe nchini NACADA wamewakamata na kuwatia mbaroni zaidi ya watu 33 katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi kwa kosa la kuuza na kubugia pombe haramu. 33 hao walipatikana na masanduku 300 ya pombe gushi, huku wasiwasi ukiibuka huenda wananchi wengi wakaathirika na pombe hiyo. Beatrice Ilavonga Kageha na uketo wa taarifa hii.
Huku serikali ikizidisha vita dhidi ya pombe haramu kote nchini, zaidi ya watu 33 katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi wametiwa nguvuni na maafisa wa mamlaka ya kudhibiti utumiaji wa mihadarati na unywaji pombe nchini NACADA. Watu hao walipatikana wakati wa msako ambao ulitekelezwa eneo hilo ukiongozwa na mkurugenzi wa NACADA James Kosgei.
Sheria ya Mututho Law iliweka vidhibiti kamili ya kuweza kutengeneza pombe, na vidhibiti hivyo tunaweza kutekeleza sisi wenyewe tukiwa multi agency katika serikali kuu. Haijaruhusu pombe kiholela holela itengenezwe. Kwa hivyo wale ambao wanaenda huko nje ni wale ambao wanavunja sheria, na tutaendelea kufanya msako ili kuweza kuwapeleka katika mikono ya sheria.
Msako huo ambao umeshirikisha maafisa wa mamlaka ya NACADA na vitengo mbalimbali vya serikali umepelekea zaidi ya masanduku 300 ya pombe gushi kunaswa. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Chesumei Cyrus Kiogora amewaonya wenyeji dhidi ya utumiaji pombe haramu, huku akiwataka kushirikiana na asasi za usalama katika kuangamiza uuzaji na unywaji wa pombe eneo hilo.
Haiwezekani kitengo moja, tunahusika sisi wote ili kuhakikisha kwamba kama ni mtu wa KEBS anafanya sehemu yake. Sisi kama ni polisi tunaposhika tunahakikisha kwamba tumeita watu wa KEBS, tumepeleka kwa government chemist ndio tuweze kujua hakika ni pombe aina gani.
Aidha, kwa upande wake mwenyekiti wa shirika la kijamii la Nandi Shadrack Tarno amelaani vikali wahusika wakuu wa biashara hii, akiapa kutolegeza kamba katika vita dhidi ya uuzaji na unywaji pombe haramu.
Hizi mastickers ambayo imepatikana kwa pombe kushi, utakuta kwamba KPS hawajachukua hatua.